Hatua ya Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, baadhi ya wanasheria wamezungumzia haki za sheria za kiongozi aliyewahi kutumikia wadhifa kama huo serikalini mara baada ya kuhama chama tawala kwenda chama cha upinzani. Mwandishi wetu Jamila Omar ana taarifa zaidi.
Lengo la kuwapa haya mafao na huduma haziishii tu kwenye kwamba yeye ni waziri mkuu au ni kiongozi wa taifa, zinaishia kwake kama hazina ya taifa hili. Huwezi kusema hatukupi ulinzi akitekwa na watu wasioitakia nchi.
Baada ya uamuzi huo wa Edward Lowassa, kumeibuka hofu na minong'ono mingi iliyotanda miongoni mwa wafuasi wake na jamii kuwa ataweza kupoteza haki zake zote za kisheria kama waziri mkuu mstaafu. Mohamed Tibanyendera, mmoja ya wakili msomi nchini kutoka kampuni ya uwakili ya Star Chambers ya jijini Dar es Salaam, anafafanua ukweli wa suala hili.
Sheria ile haisemi utapewa kwa sharti la kubaki kwa chama fulani cha siasa, isipokuwa utapewa mafao yale na huduma zile kwa sababu wewe umewahi kushika wadhifa mkubwa wa kitaifa unaostahili kupewa huduma hizo. Stahiki zake ni kwa mujibu wa sheria ya Bunge. Kwa hiyo kama zitabatilishwa, itatakiwa watu warudi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wabatilishe ile sheria, aidha waifute au waiondoe, ndio waanze kumnyima stahiki zake.
Nao baadhi ya wanasiasa waliohamia kutoka CCM kwenda CHADEMA na wale wa CHADEMA wanazungumziaje tukio hilo?
Hatuna wasiwasi na timu ambayo tunayo. Tuna Mheshimiwa Lema, tuna Mbowe, tuna Mbatia, tuna Lipumba, tuna name them, yani watu ambao ni mahiri. Huwezi kushindanisha na timu ya pili ya watu ambao wameshindwa siku zote uchaguzi.
Mimi naamini taswira ya nchi hii kuhusu sura ya upinzani imebadilika leo, na tunamshukuru sana Mungu, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Kikwete, Mungu ambariki sana, amesaidia kujenga demokrasia na upinzani wa kweli katika taifa hili.
Kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Lowassa ni kitu ambacho ni cha kishujaa kweli, ataondoa hofu ya Watanzania walio wengi waliokuwa na mtazamo tofauti na wapinzani.
Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu na mbunge wa jimbo la Monduli aliyekuwa mwanachama wa CCM, baada ya kutoridhishwa na mchakato mzima wa kumpata mgombea uraisi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi mapema mwezi huu, nafasi ambayo naye alikuwa akiiwania, jana alijiunga rasmi na CHADEMA. Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.